Bebe neno la Bwana liwe ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa anasemaga hata nikuhubirie lisali moja, kama wewe si mtu wa kupokea, basi utaenda na maneno, si neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jitayarishe ndani ya moyo wako ili ya kwamba ukapate kubarikiwa. Twende nawe katika Injili ya Luka Mtakatifu mlango ule wa 15. Luka Mtakatifu mlango wa 15 kuanzia mstari wa 17 hadi 24. Luka 15 kuanzia 17 hadi 24. Neno la Bwana linasema, alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Naona bado watu wanatafuta Luka 15 17 hadi 24. Natumai sote tumepata, tuko hapo. Sema amen kama umepata. Safi. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwanao tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Leteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. 24. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huu ujumbe ni Yesu alikuwa anatoa mfano. Jina la Bwana libarikiwe. Akatoa mfano akamwambia wanafunzi wake, kulikuwa na mtu mmoja ama tajiri mmoja, na alikuwa na watoto wake wawili vijana. Basi mmoja wao ama mmoja wa ile familia akaamua ya kwamba anataka apewe urithi wake, na maandiko anasema alipopewa urithi, basi akaamua kuondoka nyumbani kwao. Na alipokuwa ameondoka, Biblia inasema akaenda nchi za mbali, haijatajwa hapa, lakini alienda nchi za mbali, akaenda akajivinjari. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokuwa anaishi maisha kama hayo, Biblia inasema ya anasa, mambo mengi tu yametajwa, lakini ikafika mahali akaanza kuteseka. Na alipokuwa ameanza kuteseka, akapata shida sana. Na alipokuwa amepata shida, maandiko hapo nyuma anasema kila kitu alichokuwa nacho kiliisha. Akaandikwa na mzee mmoja pale, akawa yeye ni mtunza nguruwe. Na alipokuwa anatunza nguruwe, basi mavazi hana, ameingia na aibu. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokuwa ameingia na hiyo aibu, maandiko anasema akatamani kujilisha kwa makombo ya nguruwe ama kwa chakula cha nguruwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa alipokuwa katika hiyo hali kwa muda, basi ikafika siku moja ndani ya moyo wake akaanza kutafakari, kenune manake niko na Ninastahili, lakini pale niliasi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipojihoji yeye mwenyewe, Bwana Yesu asifiwe, na hii ndio pointi yangu, alipojihoji yeye mwenyewe akajiona kwamba yeye amekosa, akajitambua ya kwamba yeye amekosa. Na hili ndilo tatizo la kanisa la leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali Mungu anakungojea ulikuwa. Haleluya. Wajua huu ujumbe mostly huwa unatumia na wainjilisti pale nje, lakini leo tunautumia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mahali ulikuwa na baba yako, ulikuwa na Mungu wako vizuri, lakini ulipoendelea ukatoka. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea habari za rohoni. Ukaamua kuenda katika nchi za mbali, na wakati alipoenda nchi za mbali, usione shetani atakusaza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usione kwamba uko katika kanisa hili alafu uamue kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Maana ule wakati ulikuwa unawasha moto, si unanipata? Na wakati unawasha moto, kuna ngome za watu pale zilikuwa zinateketea, alafu ukaamua kutoka katika ile position, ukaamua kujikata. My friend, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shetani yuko pale anakungojea. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko anasema huyu kijana, huyu jamaa alienda akabaki zero. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unaishi lakini yaani yeye anaishi. Maandiko anasema baba yake alipomuona alisema huyu alikufa amefufuka, na mtu ako hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani jamaa uka hai lakini kwako ni ifwa. Bwana Yesu asifiwe. Si unanipata? Yaani huyu jamaa ako hai hajafa, lakini kwa mzimu ndiye wale bwana ni ifwa mwana wa pundu huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa alipozingatia ndani ya moyo wake, wajua maamuzi yako ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi ya mtu yako ndani ya moyo. Suleiman anasema hivi katika Proverbs 15:4 ya kwamba ulimi safi ni mti wa uzima, bali ulimi mkorofi huvunja moyo. Hebu tusome tu. Ni confirm. Sio nasema maneno yangu kasema. Bwana Yesu asifiwe. Methali 15. Methali 15:4 ndio hii hapa. Ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Maana handwenya ulimi wake ukishatamka kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama watu walikuwa na moralo kumchangamkia Mungu, basi unaona ile moralo, yaani ulimi umejaa ukorofi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ulimi safi ni mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. So utajua mtu na yale mambo anaoongea. Bwana Yesu asifiwe. Si kuvaa vizuri, no. Haleluya. Si kuenda kwa mdundo wa Slay Queen, no. Bali ulimi safi ni uzima, ni mti wa uzima. Na mti wa uzima ni nani? Kulingana na maandiko, aliokoka, mti wa uzima ni nani? Mti wa rangi nani? Sasa yaani ulimi safi utamjua mwenyewe ile wakati hata ule hali lazama bado atatamka Yesu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hali hazikubali atatamka Yesu hapo. Lakini aliyokuwa na ukorofi yeye ni kuvunja moyo, ishinde shikinika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata viende jinde bloa ama ni vishoma, yaani ulimi umejaa ukorofi unavunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu jamaa akawa ameteseka, ikafika wakati akakata shauri ndani ya moyo wake, akasema nimekula makombo kwa muda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali nilikuwa kwa baba yangu, Malombi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa mtu wa kutoa pasipo kumwangalia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa mtu nikienda kanisani nafagia kanisa lina asiangalii mtu, lakini unapoenda nchi za mbali unaanza kuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Kama fulani hajafanya sitafanya. Sungano rengia. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha nikwambie, Mungu alikuita wewe, hakukuita na Pastor Dennis. Bwana Yesu asifiwe. Alikuita wewe ndugu Mwakio, akaniita mimi Dennis, akaita ndugu Renson. Bwana Yesu asifiwe. So majibu yako ni tofauti na yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu jamaa alipozingatia ndani ya moyo wake akasema, nitarudi, nitarudi nebuya, hata kama nimekuwa katika aibu manuja mwoneka du. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Hata kama viseka maana kakabuye kwa kakuseko wenyewe kafuma tana huwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unataka kumpungia mkono, dozi ndio hiyo. Bwana Yesu kusema lazima. Alikuja na matambara, lakini ndani ya moyo wake anasema nitaenda tu kwa baba yangu. Maandiko yanasema baba yake alikuwa ako langoni. Kumbe Mungu ako langoni anakungojea. Bwana Yesu asifiwe. Ni lini utafanya uamuzi wa kurudi katika ile position Bwana alikuweka? Ni lini utafanya maamuzi ya kurudi useme Bwana, niko hapa, nimekosa mbele zako na mbele za Mungu? Maandiko yanasema baba yake aliamrisha, number one, aliamrisha vazi. Bwana Yesu asifiwe. Number one, aliamrisha vazi. Yaani ile aibu umekuja nayo, umerudi nayo kutoka nchi za mbali, mlongozo kuishaka. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, akaamrisha kwamba avikwe pete utukufu. Yaani huyu hata kama aliharibu hizi mali, bado ni mwanangu, bado value yako iko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Value yako iko pale pale. Aliporudi akavikwa pete, mwana mwana pete kana kairagasha hata ukaiuza kwanza wewe nakaibona waishi hai nakaichomoa ukaiuza. Sasa wabuya nduna chochote. Babake akamwangalia akamregeshea, alafu akasema vipi sasa nende nzizini msako jibandi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yule alikuwa mwanangu alikuwa amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa amefufuka. Wangapi wanataka kufufuka katika ulimwengu wa roho? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Napo tunakuwa tunaishi, najua neno la Mungu ni msumeno, ni upanga ukatao kuwili, yaani ukienda hivi unakata, ukirudi hivi. Bwana Yesu asifiwe. So huwa halisazi mtu hata hivyo narejelelo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiwa mchungaji najielewa na wewe unajielewa. Bwana Yesu asifiwe. So wewe mwenyewe ni wapi uliporudi nyuma? Na kuwe na nyuma si sharati sikunywa chofu hata manung'uniko ngoloni. Wana wa Israeli warudi nyuma kwa manung'uniko tu peke yake. Manung'uniko peke yake yanaweza kusababisha unaelekea Kanaani, lakini mawazo yako yako Misri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu ambao wanatamani kufanya mambo ya Misri kabisa, lakini kwa sababu chakiri, lakini ndani ya moyo wao ikifunguliwa iweke mezani hapa, atamama tafadhali, mimi taska sasa ni vile tu naenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Niende voi niende kape malava, lakini vile tu naenda kanisa. Yaani moyo umebeba dunia, japo uko kanisani, na Mungu ameona hilo mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wananipenda mpaka hapo? Jina la Bwana libarikiwe. So Mungu anakungojea. Ni lini utachoka? Na mchana wa leo Mungu akona another opportunity. Unajua neno la Mungu halikuji bure.
Wewe mwenyewe ndani ya moyo wako, ni mimi mwenyewe ndani ya moyo wangu, ufanye uamuzi. Maana si ajabu ile jamaa, ile statement alisema, baba nifanye mmoja wa watumwa. Hebu sikia, yaani kiwango cha kunyenyekea. Hapana vile wengine vya taimu nilikuwa nifanya hata kama nilikaa ninaona, lakini nimerudi. Yeye anasema baba nifanye mmoja wa watumwa. Maana wameenda kumanya anecheza blanda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baba yake alipomuona akasema wewe si mtumwa. Watumwa ni wale kutenda dhambi, wewe ni mwana. Fanya wewe rudi. Bwana Yesu asifiwe. Anza kushirika vile ulikuwa unashirika. Haleluya. Hata muruna akaza kuona hivi. Muruna akaza kumzeba ta ujamaa uenda kangiona pasa na washa kabe kama kubali. Mungu angalie hilo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza tubu leo, kesho atumike zaidi kuliko wewe umekaa hapa miaka na miaka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza toa mtu kutoka huko. Unamwona kule mlangoni mlevi, hata unamjua hata kujiliko yeye, na akuje atubu hapo, kesho Mungu aanze kumtumia kuliko wewe. Maana ndani ya moyo Mungu anaangalia ndani ya moyo, my friend. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaangalia ndani ya moyo. Maana asheko kipano cha Mungu chiko. Maana kama ni sura Mungu ndiye alituumba. Lakini kuna mahali Mungu anaangalia moyoni mwako umefanya maamuzi mangapi ama maamuzi gani? Kanisa la Bwana Mungu anaangalia na anataka mchana wa leo, kuna vitu katika ulimwengu wa roho lazima tutoke hapo turudi kwa baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali Mungu anatungojea kama kanisa. Kuna sifa tulikuwa nazo kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ziko wapi? Afite kwa bibi kapimana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kila mtu ajikubali ndani ya moyo wake mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kila mtu ashuke mbele za Mungu mchana wa leo akubali. Kukurusha hachide kufaa. Hata unaweza kwa midomo yako yenyewe una najisi madhabahu ya Mungu. Jambo huna nalo uhakika. Unaliongea na ujasiri na huna nalo uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchana wa leo ndani ya moyo wako fanya maamuzi, maana kuna siku utakuja uliziwa. Mengine tunapitia kwa sababu ya makuongea tu. Unapitia mahali ama unapitia vita kwa sababu yale ambayo unayaongea na kusababishia mazingira ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Hekima. Unajua kuna hekima hata kuongea. Ukiona mtu amekuja na vita vya kusengenya mwenzake, wewe nyamaza. Kile la bojiji kwa kile jibulo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anakuja tu anataka akutoe katika mpango wa Mungu. Maana yeye tayari ni nguruwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huko uko shambani na nguruwe. Yule jamaa akasema hapana, nimechoka kukula na nguruwe, nitarudi kwa baba yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Mpigie Bwana Yesu makofi. Maana yule jamaa aliamua kutoka. Mchana wa leo ni kipindi cha kutoka. Hata mimi nimekataa. Mimi nimefanya maamuzi mapya. Mwaka uliopita nilifanya mengine naendelea. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu kuna watu ambao wanajua nikikaa nao sitafika.
Kunisindikiza nifike mahali Mungu anataka. Wewe unataka kuniangusha. My friend, kaa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Yule jamaa akakata mashauri akasema, mimi sio nguruwe. Haleluya. Kunako kwa baba yangu watu wanakula wanasaza. Wow. Yaani watu wanakula wanasaza, lakini kwa nguruwe nakula makombe ya nguruwe. Nguruwe zinachafua na mimi niko hapo. Yaani mateso. Bwana Yesu asifiwe. Alipozingatia, maandiko anasema akachukua hatua. Haleluya. Alipochukua hatua, kuna matambara, baba yake akamuona. Biblia inasema kwamba akaenda akamwangukia shingoni. Hajalishi jasho, hajalishi harufu ya nguruwe, lakini baba yake akamwangukia shingoni. Alipomwangukia shingoni, operation ikaanza. Kwa muda tu mchache, jamaa kaambiwa, come on, ingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ingia ndani, sherehe ianze. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini alianza akafanya maamuzi ya kibinafsi. Wacha kuangalia mimi zero bana. No. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu ambao ni waungwana hata kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kutembea na mwili wako huko kwa huko. Mradi ndani ya moyo wako umeamua kufanya maamuzi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka Mungu akuonekanie, kuna vitu lazima tuachane navyo. Kuna maisha mengine lazima ujikate.
Haleluya.
Lakini kama uko na ule wokovu wa right hand peke yake, tulikuwa tukifundishwa na bishop mwingine. Yaani koka yaani wokovu wa right hand peke yake. Kwazigano kasikira kaburi mwe uko zigana. Kachasikira na Mungu ishaiko zigana ni kwa 50-50. Kanisani 50, duniani 50. Simu yako umedownload picha zingine za Mungu 50, za pornography 50. Kwa eni kwa hai. Hebu fungua simu wa data kuona. Na zimefichwa, huwa zinawekwa na password. Unajua mimi ni mhuduma na nimeona mengi. Kwa hivyo siongee kitu ambacho sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni mlokole, ameokoka. Ameokoka. Tunaona vituko. Vituko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sarakasi, yaani ako 50 kwa Mungu, 50 kwa shetani. Sasa tamani kufanya uokovu wa pautani, yaani kuhaluke huru wose na Mungu kikiki. Hata isikiro kideno kwa kazigana hao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akalama ukiroho wa right hand peke yake viu haiko sikireshe iko kizigana. Nasema kwa kuzigana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama kwa miguu yako. Na nataka tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Yeko Mungu, yeko mara Mungu baba kuona katika maisha yako. Na natamani mtumishi wa Mungu kwa unyenyekevu, natamani turudi pale ile position tulikuwa kama kanisa. Natamani hilo.
Narudi, narudi kutoka mbali. Sasa unikaribishe. Sasa narudi, narudi leo. Inua tu sauti yako na mikono yako juu. Haleluya.
Hili maanake nimekuja kwa wakati ambao unafaa. Ninajua uko hapa, ni kweli unakula na nguruwe, lakini bado haujaweka ufahamu katika kilindi cha moyo wako. Bwana anakuona na Bwana anakuelewa. Wacha kujidanganya mwenyewe, kwa sababu Mungu anakuona, macho yake ni makali, yanakutazama, yanakuona. Uko hapo unataka kurudi, nafasi iko tena na iko wazi kwa ajili yako. Asante Yesu. Oshe. Asante Bwana. Huyu kijana alijitambua mwenyewe, na nataka kwa dakika 2 ulize katika kilindi cha moyo wako, kweli umeokoka ama unabebwa na wokovu wa wengine? Asante Yesu. Nafasi iko, mwaliko wa Bwana ameweka mwenyewe. Uko hapo, sitakuuliza umefanya nini. Mungu mwenyewe anajua ulichokifanya. Mungu anajua mahali ulienda kando na mapenzi ya Bwana. Uende kwa kinywa chako ulitamka. Uko hapo unakula na nguruwe. Yesu anakuita. Kumbuka ukarudi mwenyewe. Asante Bwana. Asante Yesu. Nasema kwamba ukajifanyie toba mwenyewe. Jifikie na wewe njoo. Waweze kuomba na wewe. Dakika 5 peke yake. Inueni mikono yenu hapa mbele. Inua mikono yako juu. Narudi sasa. Haleluya. Bwana Yesu. Sasa unikaribishe. Inueni mikono yenu ambayo mlioko mbele. Asante Yesu. Nataka mseme nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako. Mimi ni mwenye dhambi.
Sistahili mbele zako, futa jina langu kwa kitabu cha mauti na ukaliandike kwa kitabu cha uzima. Leo shetani, nimekukataa na mipango zako na njama zako zote. Nimeamua leo kusimama na Mungu, kusimama na Mungu aliye hai. Bwana nisaidie, Bwana nisaidie. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti na ukaliandike kwa kitabu cha uzima. Bwana nitetee na Bwana unipiganie. Asante Yesu kwa sababu siku ya leo nimerudi. Bwana nipokee nikiwa mwanao na Bwana unisaidie. Kwa jina la Yesu nimeomba na hata kushukuru. Amen. Baba, asante, wewe ni mwaminifu na kushukuru. Asante Mtakatifu Bwana kwa ajili ya kijana huyu. Acha Mwokozi ukatende kazi ndani yake, msaidie na Bwana Yesu kamlinde, kamhifadhi kwa utukufu wa jina lako Bwana. Asante na kushukuru Jehova Bwana kwa ajili ya kijana huyu, baba huyu. Wewe ni Mungu unayemjua na wewe ni Mungu unayemwelewa. Bwana Yesu, ninang'oa kila roho, ninang'oa kila ufalme wote, nateketeza na kuharibu kila mipango ya giza, kila roho kinyume cha ndugu huyu katika jina la Yesu. Bwana Yesu, naomba ukamsaidia. Bwana mtetee, hawezi peke yake, lakini Mungu ukishuka, Bwana atakuwa salama. Acha Bwana awe salama kuanzia leo katika jina la Yesu. Asante, wewe ni Mungu mwaminifu. Baba, nakushukuru, wewe ni Bwana unaweza. Asante Yesu kwa ajili ya dada huyu. Bwana, ninaangusha kila hali zote, kila roho kinyume na maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Anga nimeikamata na uweza wa Mungu katika jina la Yesu. Kila vitimbi, sarakasi na vituko, kila madhabahu ya giza yanayonena kinyume na maisha yako, kila roho na kuandama mwili wako kwa jina la Yesu Kristo. Shetani, una uwezo na huna mamlaka. Kuanzia sasa mwachilie huyu dada, achilia maisha yake shetani, achilia maisha yake ibilisi, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, mahangaiko yaondoke, magonjwa yaondoke, kila ufalme wa giza uondoke, kila anga ya shetani, anga ya uchawi na uganga na izima katika maisha yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu, damu yako inenayo mema, ikanene mema juu ya maisha ya dada huyo. Asante, wewe ni mwaminifu Bwana, nakushukuru, wewe ni Mungu Bwana, unaweza yote. Asante kwa ajili ya kijana huyu mfalme, mtie nguvu na ukamtie moyo kwa utukufu wa jina lako Bwana. Asante kwa ajili ya mtoto, na mkabidhi kwako mikononi mfalme. Wacha Bwana ukamsaidia mtoto huyu Mungu, kila maradhi ya magonjwa ya kishetani yaondoke katika maisha ya mtoto huyu kwa jina la Yesu. Natangaza uzima, natangaza uzima. Chochote ambacho si cha kawaida kiondoke katika maisha ya mtoto huyu katika jina la Yesu. Asante, wewe ni Mungu Bwana, nakushukuru, wewe ni mweza yote. Nakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya dada huyu mfalme. Endelea Bwana Yesu kumponya, endelea Bwana Yesu kumkumbuka. Wewe ni Mungu unaweza yote. Asante, wewe ni mwaminifu Bwana. Asante kwa ajili ya mama huyu, e Bwana, namkabidhi kwako mikononi. Jehova msaidie na Bwana ukamtie nguvu katika kila jambo. Yesu, mshike mkono Bwana, usimwaibishe. Hiyo roho Bwana ya aibu ninaing'oa katika maisha yake katika jina la Yesu. Wewe ni Bwana wa mabwana. Asante Yesu, maanake unaweza. Bwana, nakushukuru kwa ajili ya kijana huyu mfalme. Wewe peke yako Bwana unamjua, unamwelewa kila mapito wanayopitia na kila hali ya uzito na ugumu. Jehova, naomba Bwana ukafanye njia. Wewe ni Mungu wa kufanya njia pasipo na njia. Bwana Yesu, naomba ukamtetee, ukampiganie Bwana, ukamwongoze na Bwana ukaweze kumsimamisha katika njia yako. Asante, maanake Mungu utaenda kumuinua, Jehova utaenda kumtetea na kumpigania. Asante, Wewe ni Bwana wa mabwana. Asante Jehova Mungu, nakushukuru Bwana kwa ajili ya kijana huyu. Bwana Yesu, namzingira na moto, namzingira na moto kila hali zote zinazonenwa kinyume na maisha yako, kila anga inayotatiza ufahamu wako, kwa jina la Yesu Kristo, kila roho kwa jina la Yesu Kristo hatatumika katika jina la Yesu. Na vunja na haribu kila mipango ya giza, roho za madevil worshiper, mmeshindwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Shetani, huna uwezo na huna mamlaka, huna uwezo na huna mamlaka. Ibilisi, umeshindwa. Hiyo miguu naiachilia moto katika jina la Yesu. Hiyo miguu naiachilia moto katika jina la Yesu. Kila kisichokuwa cha kawaida katika kijana huyu, Bwana Yesu, naking'oa kwa jina la Yesu. Ninang'oa kwa jina la Yesu. Ninang'oa kwa jina la Yesu. Kisichokuwa cha kawaida, kisichokuwa cha kawaida, nakiangushia moto, nakiachilia moto katika jina la Yesu Kristo. Shetani umeshindwa, huna uwezo na huna mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Natangaza uzima katika maisha yake. Baba, naomba ukamkumbuke kwa utukufu wa jina lako Bwana. Asante, wewe ni Mungu mwaminifu, Bwana wa mabwana. Asante kwa ajili Bwana kijana mfalme, naomba Bwana ukamtetee na ukampiganie Bwana, ufahamu wake mfalme mikononi mwako. Acha mfalme wa mbingu na nchi ukamsaidie, na Bwana Yesu ukawe pamoja na. Asante, wewe ni Mungu mwaminifu. Asante mfalme, wewe ni Bwana mabwana. Acha mtakatifu wa Israeli mfalme, kila pango ambalo shetani amelipanda katika maisha ya mtoto huyu, Bwana Yesu naendelea kumng'oa katika jina la Yesu. Bwana Yesu ni mponyaji, wacha Bwana ukaendelea kumponya mtoto huyu kwa utukufu wa jina lako. Asante, wewe ni Mungu mwaminifu na Mungu unaweza. Bwana asante, wewe ni Mungu ambaye unaweza. Jehova, tenda Bwana yale mapenzi yako. Asante kwa ajili ya kijana huyu mfalme, endelea kumtia moyo na Bwana ukaendelea kumsimamisha. Asante, maanake Bwana Yesu haujashindwa hata ili mfalme wa mbingu na nchi. Bwana unaweza, mtetee na Bwana ukampiganie kwa utukufu wa jina. Asante Bwana kwa ajili ya kijana huyu, kila hali zote katika mwili wake, shetani unaweza na una mamlaka, zikapate kushindwa katika jina la Yesu. Bwana achilia uponyaji katika kila hali Bwana ya maisha yake, kila roho ya kutatizika katika jina la Yesu. Mungu wa rehema, mwonekanie Bwana mtoto huyu Bwana, ukamguse kwa utukufu wa jina lako. Asante, wewe ni mwema. Asante Yesu, asante Bwana.